Naitwa Joseph Leonard Haule almaarufu kama Professor J, ni mbunge wa Mikumi, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama. Mikumi stand up. Naangalia Maelezo TV.
Doto Biteko, waziri wa madini na mbunge wa jimbo la Bukombe, ninaangalia Maelezo TV.
Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango ameliarifu Bunge na Watanzania kuwa kamwe hatotia saini mkataba ama mikataba inayouza nchi. Akifanya majumuisho ya hoja iliyokuwa mezani kabla ya kupitishwa bajeti ya serikali kuu kwa mwaka 2019 na 20 kwa mtindo wa bunge kupiga kura, Dr. Mpango aliwajibu wale wanaomtuhumu kuwa eti ana roho mbaya kufuatia kutotia saini mkataba wa ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake ambao masharti yake ni Tanzania kuweka dhamana mali za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mali kale, mali za kihistoria na mali za ubalozi. Aidha, ameliarifu bunge kuwa mkataba wa ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Karume Terminal 2 ambao gharama yake jumla ni dola za Kimarekani milioni 60, masharti yake ni yale yale na ndiyo kisa cha yeye kugoma kutia saini, kwani masharti hayo ni kuiuza nchi.
Mheshimiwa Spika, naomba nihamie kwenye hoja moja nzito ambayo ilisemwa sana na ndugu zetu kutoka Zanzibar, na hususan ikihusu kuchelewa kusainiwa kwa mkataba wa mkopo wa Saudi na Badea kuhusu ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake, kuchelewa kusainiwa kwa mkataba wa mkopo kati ya serikali ya Muungano na benki ya Exim Bank of China utakaogharamia mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Terminal 2, lakini pia kuchelewa kusainiwa kwa mkataba wa mkopo kati ya serikali ya Muungano na benki ya Exim Bank ya China kugharimia ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na mkataba wa mkopo wa Saudi na Badea kuhusu ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake. Kwanza, mradi huu unajumuisha ukarabati wa barabara ya Wete hadi Chake Chake ambayo ina urefu wa kilomita 22.1. Mradi huu unategemea kufadhiliwa kwa fedha za mkopo kutoka Badea dola za Marekani milioni 10, Saudi Fund dola za Marekani milioni 11.4, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar dola za Marekani milioni 3, na hivyo kufanya jumla ya dola kuwa milioni 24.4. Licha ya serikali kusaini mkataba na Badea, mkataba wa Saudi Fund umekwamishwa na kifungu katika mkataba kinachoitaka serikali kuweka mali zake kama dhamana ya mkopo. Mali zilizotajwa katika kifungu hicho ni pamoja na mali za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mali za Benki Kuu ya Tanzania, mali kale yani cultural heritage, mali za kihistoria yani historical objects na mali za ubalozi, lakini pia mali nyingine zilizoainishwa katika sheria ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri sharti hili ni kinyume cha sheria za nchi. Na mimi ninasema kweli, siwezi kusaini mkataba kwa niaba ya Watanzania kwa sharti hili. Wanaosema nina roho mbaya sana, sawa, ni maoni yao, lakini mimi Philip Mpango kamwe sahihi yangu haitatumika kuuza nchi. Na miradi ya bara inayosemekana imesainiwa kwa sharti hilo, kwa hakika haikukopewa kwa sahihi yangu. Katika kutatua mkwamo huu, Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na mazungumzo ya kidiplomasia na serikali ya Saudi Arabia kama ilivyoshauriwa na mwanasheria mkuu wa serikali ili waweze kuondoa sharti hili. Napenda niwakumbushe pia kwamba kwa mujibu wa sheria ya mikopo, misaada na dhamana, Waziri wa Fedha na Mipango anashauriwa na kamati mbili: kamati ya kitaalamu TDMC na kamati ya kitaifa ya usimamizi wa madeni National Debt Management Committee, ambazo zote zina wajumbe kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Hakuna mradi hata mmoja wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao kamati hizi zilinishauri nikope kwa niaba ya serikali nikakataa. Pili, mkataba wa mkopo kati ya Serikali ya Muungano na Exim Bank of China kugharimia ujenzi wa uwanja wa ndege wa Amani Abeid Karume Terminal 2. Serikali imekuwa ikifanya majadiliano na benki ya Exim ya China ili kupata mkopo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume, yani Terminal 2, kwa kiasi cha dola za Marekani milioni 60. Majadiliano ya kwanza na benki hiyo yalifanyika Disemba 2018. Exim ilialika Tanzania kwa majadiliano ya pili ili yafanyike China mwezi Aprili 2019. Hata hivyo, majadiliano hayo hayajafanyika kwa vile serikali bado inafanyia kazi masharti hasi kwenye rasimu ya mkataba. Na tunachotaka sisi ni kurekebisha kifungu cha mkataba ambacho kama ilivyo kwenye mradi niliyotangulia kuelezea, nacho kinaitaka serikali kuweka dhamana baadhi ya mali zake zikiwemo mali za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mali za Benki Kuu ya Tanzania, mali kale, mali za kihistoria, mali za ubalozi na mali nyingine ambazo zimeainishwa katika sheria za nchi yetu. Lakini pia tumewataka waondoe sharti la kuhusisha mkopo huu na deni la kiwanda cha Urafiki. Kwa hiyo serikali inaendelea na majadiliano ya kidiplomasia ili kutatua mkwamo huo. Mradi wa tatu, Mheshimiwa Spika, ni mkataba wa mkopo kati ya Serikali ya Muungano na Exim Bank of China kugharimia ujenzi wa bandari ya Mpigaduri. Mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 200 ambazo zitakuwa ni mkopo wa masharti nafuu kutoka benki ya Exim ya China. Na Serikali ya Muungano iliomba ipatiwe nakala ya upembuzi yakinifu ya mradi huu ili ifanyike uchambuzi na vyombo husika. Hatua ya serikali kufanya uhakiki imekuwa ikifanyika kwa miradi mbalimbali inayofadhiliwa kwa mikopo nafuu ili tujiridhishe kabla ya kusaini mikataba husika. Na hii tunafanya kwa miradi yote. Na lengo letu ni kuepuka kuingia gharama kubwa zisizoendana na thamani ya mradi ili tuhakikishe kuwa serikali inanufaika vyema na mkopo wa masharti nafuu. Na Mheshimiwa Spika, taarifa zote hizi nilizozieleza tulizitoa kwenye kikao cha kujadili changamoto za Muungano kilichoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutolewa maelekezo kuwa kila linalowezekana lifanyiwe kazi ili tufikie mwisho haraka iwezekanavyo. Na taarifa za kikao hicho zipo tena kwa maandishi. Kwa hiyo inashangaza kweli kwa nini wenzetu hawakupewa hiyo taarifa yake na badala yake navikwa roho mbaya sana. Nawaomba tu Mwenyezi Mungu awabariki.